Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, awali ya yote, kwanza hatuna budi sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani na mapenzi makubwa kutujalia na kutuafikisha kuweza kuifikia siku tukufu ya leo, ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu zangu, mapenzi ya Allah kwa waja wake hayapimiki, lakini pia hayawezi kulinganishwa na mapenzi baina ya mja na mja au mzazi na mwanaye. Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni makubwa zaidi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia sisi kutuletea miongozo ili tuweze kuongoka kupitia miongozo hiyo. Ametuletea miongozo mingi kuanzia vitabu vyake, mitume wake. Lengo na nini? Lengo ni tuweze kuongoka. Lakini pia sio hivyo tu, kiumbe mwanadamu pekee ndiye amepewa akili kuweza kutambua baya na zuri. Lengo ni nini, ndugu zangu? Lengo ni huyu mwanadamu aweze kupata mafanikio hapa duniani, aweze kuishi vile anavyotaka Allah, lakini pia mwanadamu huyu kaburini aweze kuishi vizuri vile anavyotaka Allah, lakini pia mwanadamu huyu aweze kuishi katika maisha ya milele akhira, hali ya kuwa ni mfalme. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, ametuletea miezi mitukufu ikiwemo ni Dhulqaada, mwezi uliokwisha, na Dhulhijja hii tulionayo, na Muharram ambao ni mwezi ujao. Ndugu zanguni, hii ni miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika miezi 12 ameiteua ndani ya Qur'ani kuwa hii ndiyo miezi ambayo yeye mwenyewe Allah ameichagua kuwa ndiyo miezi mitukufu. Na mwezi mwingine ni mwezi ambao umejitenga uko pembeni huko, ambao ni Rajab. Kwa hivyo ndugu zangu, miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tukithirishe kufanya matendo mema. Allah sema waf'alu khaira la'allakum tuflihun, kithirisheni kufanya matendo mazuri ili muweze kufaulu. Kwa hiyo ndugu zangu, la'allakum hapa haiwezi, mtu hawezi kufaulu kama atakuwa hajakithirika, hajajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali mbalimbali ndani ya miezi hii. Na sio miezi hii tu, na miezi mingine yote tunatakiwa tufanye kheri mbalimbali, lakini ndani ya mwezi huu ndugu zanguni, kuna matukio makubwa na matukufu ulimwenguni ambayo yalifanywa na vipenzi wake. Ndani ya mwezi huu ndugu zanguni, tunapata tukio kubwa la Arafa ambayo ni mwezi 9. Ndani ya Arafa kuna msamaha mkubwa kiasi kwamba mpaka Ibilisi alayhi lana ndani ya siku ya Arafa analia, anahuzunika, anatetemeka kuona namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosamehe waja wake. Tena Allah anateremka mpaka wingu wa dunia na kujinadi kwa malaika. Allah akiwauliza malaika kama vile atambui, anaambia hawa waja wangu wanataka nini? Wametoka sehemu mbalimbali za dunia, wanakuja kwa kufanya nini? Hali ya kuwa wakiwa team team.
Wana mavumbi, wako dhalili. Lengo lao ni nini? Malaika sema, ya Allah, hawa wanataka msamaha. Lakini sio tu msamaha, bali malaika wa Allah ambao ndio viumbe watukufu siku hiyo watawataja wale mahujaji kwa majina yao, fulani ibn fulani, fulani ibn fulani, wa fulani ibn fulani. Allah wasamehe hawa watu kwa majina, kisha Allah anasema nimewasamehe. Hapo ndipo Ibilisi alayhi lana atahuzunika kweli kweli. Kwa nini? Anakuwa amekosa washirika. Kwa hivyo, lakini pia kuna yaumun nahari, siku hiyo ni siku ya kuchinja. Tuna mwezi Nabiullahi Ibrahim alipopewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuchinja. Wote tunafahamu visa hivi. Kwa hivyo nimeonyesha au nimezungumza kuhusiana na mwezi huu kuonyesha jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoyaelezea masiku haya kwamba ni masiku matukufu, kama alivyosema baada billahi minashaitani rajim, akasema wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi tu anaapa na wakati wa alfajiri, wakati wa asubuhi, na masiku 10 ya mwanzoni mwa Dhulhijja ambayo ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, ni masiku matukufu, ni masiku ambayo haitakiwi sisi tuyapuuzie. Ndio akasema wafalu khaira, nafanyeni kheri nyingi, la'allakum tuflihun, ili katika ndani ya hizo kheri zenu, katika kufanya hizo kheri zenu, kukithirisha kufanya kheri ili muweze kufanikiwa. Kwa hivyo tunaona ndani ya masiku 10 haya kuna funga, ndani ya masiku haya kuna kutoa sadaka, kuzungumza maneno mazuri, kuamiliana na watu vizuri, kutembelea wagonjwa na mambo kadha wa kadha mengi, kukithirisha kufanya adhkari, tahlili wa tahmidi. Ni sunna kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu mpaka tarehe 13 kuleta adhkari. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri niseme, tulio wengi hatuitambui dini yetu. Tunaleta adhkari mwezi 10, 11 na 12, siku tatu zile. Lakini kumbe takbira wa tahlili wa tahmidi zinatakiwa zianze tarehe 1. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma wenyewe walikuwa tarehe 1 ya Dhulhijja wanatoka kwenda masokoni kwenda kupiga takbira masokoni, na watu pia wa masokoni wanaitikia takbira kuonyesha ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masiku ambayo ayyama ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, yeye amesema, ambaye ndio mfasiri mkuu wa Qur'an, baada ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ayyama ma'dudati ni yale masiku 10 ambayo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Na ayyama maalumati ni yale masiku ayyamu nahari, yale masiku ya kuanika nyama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha utukufu wa masiku haya, watu wakithirishe kufunga, na funga ile ya siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ninatarajia kufutia madhambi yangu ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo mtu atakayefunga funga ile atarajie kufutiwa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani Mwezi huu wa Dhulhijja ulivyokuwa ni mtukufu, na faradhi ya mwezi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anailipa mara 70, sunna hakadha anailipa hivyo hivyo. Hii kuonyesha jinsi gani, ndugu zangu, huu mwezi ni mwezi ambao hautakiwi sisi tuweze kuzembea. Ndio Allah akasema, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika hii miezi mitukufu. Yaani maana yake msije mkazembea zembea kufanya khairati, kufanya kheri mbalimbali ndani ya miezi hii mitukufu. Hii ni miezi Allah ameitangaza kuwa ni miezi mitukufu. Lakini miezi hii pia, mwezi huu pia, hata waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya ibada. Nabiullahi Musa ameamrishwa na Allah, au aliamrishwa na Allah kufanya ibada katika masiku haya. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani, ndugu zangu, tunatakiwa sisi tusije tukadhulumu nafsi zetu, kwa maana kwamba tusije tukazembea katika kufanya kheri mbalimbali, kutoa sadaka, kusaidia wasiojiweza. Ndani ya mwezi huu kuna ujira mkubwa tofauti na miezi mingine. Lakini pia ni miezi ambayo Allah ameitangaza kwamba ndio miezi maalum kwa ibada ya hija, ibada ambayo mtu akienda kule Allah akamjalia akamkubalia wito wake, anarudi akiwa kama vile mtoto alozaliwa kwenye tumbo la mama yake. Lakini pia sio hivyo tu, hata yule ambaye atakayeafikiana na ile mwezi 9, wenzetu wanasimama kule na yeye mtu akafunga huku, naye anapata ujira sawa na wale ambao wako kule. Masahaba walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, na sisi tutapata ujira kama wao? Tutapata msamaha kama wao? Mtume akasema naam. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi gani umma huu ni umma ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupendelea kwa kuufadhilisha fadhila nyingi tena mbalimbali. Ndio Allah akasema msithubutu kudhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu. Kwa hivyo ndugu zangu, niwahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kushikamana kisawasawa katika kukithirisha kufanya ibadati mbalimbali katika miezi hii mitukufu, hasa masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu, sambamba na kufunga, lakini tufanye wema mwingi na ihsani kwa wingi. Ihsani imegawanyika mafungu matatu. Kuna ihsani baina ya muumba na mja wake, lakini pia kuna ihsani baina ya mja na mja, kufanyiana ihsani. Na ihsani ya mja kwa Allah ni kukamilisha ibada kwa ukamilifu, au ni kutekeleza ibada kwa ukamilifu. Pale Allah na alipoamrisha, basi huyu mja apatikane, na pale ambapo Allah amekataza, basi mja huyu hapasi kuwepo. Hiyo ndiyo ihsani na ndiyo cha Mungu pia. Ucha Mungu ni pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, basi Unatakiwa upatikane. Na pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, basi hutakiwi kuwepo. Na huu ndio ucha Mungu, na kujilazimisha kuamiliana mambo yote ya khairati, na kujilazimisha kukatazika na makatazo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwayo, pamoja na kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, masiku haya masiku 10 haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayami afdalu inda Allahi min ayami ashri Dhilhijja, hakuna masiku yaliyokuwa bora zaidi miongoni mwa masiku, imma katika mwezi imma katika mwaka, kulikoni haya masiku 10 yanapatikana katika 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Kama nilivyotangulia kusema, tunatakiwa tukithirishe funga, tukithirishe kufanya ibada mbalimbali, tukithirishe kufanya ihsani mbalimbali kwa viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na visimamo vya usiku viwe ni kwa wingi. Waf'alu khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri ili mpate kufanikiwa. Leo kuna watu wanaweka rehani afya zao kwamba nitaanza ibada kesho, nitaanza ibada mwezi ujao, nitaanza ibada mwakani, bado nina afya, nitatoa sadaka nikijalia kupata hela nyingi, nitaanza hiki baada ya muda fulani. Ndugu zangu, hakuna mtu anayetambua maisha yake yataisha lini, ukomo wa maisha yake utakuwa ni lini. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Ibn Abbas, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil. Haya, na alipohusiwa yule ndio tumehusiwa na sisi. Kwa hiyo kumbe muda wote sisi tunatakiwa hapa duniani tuwe kama vile wageni, na kama si mgeni basi kuwa kama msafiri. Na wote tunatambua mgeni anapokwenda sehemu ya ugeni hawezi kuweka makazi, hawezi kufanya jambo la kudumu, hawezi. Lakini pia msafiri anakuwa na wasiwasi muda wote, imma afike kwenye kituo cha usafiri, imma hata akiambiwa kwenda kupumzika gari kidogo imeleta hitilafu, hawezi kulala usingizi wa fofofo, atakuwa makini. Ndio na sisi tuwe katika huu ulimwengu, tuwe makini kweli kweli na yale tunayoyafanya. Mcha Mungu wa kweli, ndugu zangu, mcha Mungu wa kweli ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake ule muda wa kulala, anaiangalia nafsi yake ule muda wa kulala, kwamba leo nimemridhisha Allah kwa ibada gani, nimemfurahisha Allah kwa ibada gani, lakini ni nani niliyemchukiza leo katika viumbe wa Allah. Kisha kabla ya kulala, mcha Mungu analeta istighfari imma 70 aidha 100, kisha anakuwa ni mwenye kutaka msamaha kwa wote ambao ima aliwakosea ima wamemkosea. Kisha anamalizia na adhkari, analala. Lakini hakadha mcha Mungu wa kweli ni yule ambaye asubuhi anapopambazukiwa, basi lazima aieleze nafsi yake, wewe nafsi au wewe ulimi, nimeshaamka mimi, Chunga sana na maneno na kunusuru viungo vingine, ili uvinusuru viungo vingine. Huyo ndio mcha Mungu wa kweli. Kwa hivyo kila mmoja ajihesabu, ajiangalie. Leo tukiwa ni mwezi 5, kama sikosea, sivyo? Leo ni mwezi 5. Je, tumefanya matendo gani? Tumefanya mazuri gani? Ima ni matendo, ima ni katika kauli ambayo Allah ameyataka. Ni yapi ambayo tumeyafanya? Kila mmoja aiangalie nafsi yake. Lakini je, tumehudhuria ibada za faradhi ipasavyo? Hizi ibada za faradhi hizi tunaziendea kwa muda ambao Allah anaotaka? Haya ndiyo mambo ya khairati ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha tuweze kuyakithirisha ili kujaza katika akaunti zetu. Siku ya Kiyama mtu ataonekana kwa rehema ya Allah ameingia peponi, mcha Mungu, hata kwa matendo yake alikuwa akiyafanya duniani, Allah atampeleka peponi. Kisha akifika kule atakuwa ni mwenye kuhuzunika, ni furaha, lakini furaha ya kuhuzunika kuona kwamba kumbe ule muda niliopoteza duniani, subhanallah, ningefanya hiki na hiki kwa muda fulani, ningekuwa sehemu fulani au daraja fulani la peponi. Kwa ule muda ambao mtu ima amecheza drafti, ima amekaa sehemu hakufanya adhkari, ima ameingia msikitini hakusali tahiyatul masajidi, aidha kusali kablia wala baadia. Kuna wengine ndugu zanguni, anaingia msikitini kama anaingia kwake vile, hana dua, hana mguu wa kulia, hana nini, hana hivi, mazoea yani. Lakini Uislamu wetu ndugu zanguni hauna mazoea, ni sheria. Leo tunarithi ibada, kitu ambacho katika Uislamu hakipo. Tuusomeni Uislamu ili tuweze Uislamu uweze kutunufaisha. Kama tukuusoma Uislamu ndugu zanguni, wallahi thumma wallahi, kila siku sisi tutakuwa tuna majina tu Ali, Uthman, Abubakari, majina mazuri mazuri tu, lakini matendo yanakuwa yafanani na Uislamu. Inafikia wakati mpaka mtu anakuwa ni Muislamu kwa majina, lakini vitendo vyake vinakuwa sio vya Kiislamu. Au anakuwa ni Muislamu lakini kumbe anafanya matendo ambayo yanamtoa katika Uislamu. Kwa nini? Hataki kusoma Uislamu. Kwa hivyo na wahusieni ndugu zangu na kuhusia nafsi yangu tuweze kukithirisha sana masiku haya, na tukijaliwa inshallah yule mwenye uwezo aweze kufanya ibada tukufu kama alivyofanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ari na hamu na shauku na raghba ya kuweza kuyaendea matendo mema. Na tumwombeni Mwenyezi Mungu awape afya wale ambao kidogo wameshikika katika miili yao katika maradhi. Na sio wenyewe tumuombeni Mwenyezi Mungu Allah atudumishe, atupe afya njema kwa ajili ya kutekeleza ibada zake. Isiwi kupata afya njema ikawa ni sababu ya kumwasi Allah Subhanahu.